Mwanaume ukimshautia una block connection kati yako na yeye. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango huo wa 3 mstari wa 9, Genesis mlango wa 3 mstari wa Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Na kwa lugha hii hakumuita kwa upole. Ukishuka hapo chini, shuka kidogo hapo chini. Alipomwambia uko wapi, akasema nilisikia sauti yako bustanini. Adamu alikuwa mstaarabu tu, nikaogopa ni kwa kuwa mimi ni uchi, na sitaki nikuaibishe baba, nikajificha. Akasema, nani aliyekuambia ya kuwa uuchi? Sasa kosa lilipoanzia ni hapa. Je, umekula wewe matunda niliyokuagiza usiale? Hilo ndio kosa kwa Adamu. Adamu akapaniki. Mwanaume ukimshautia lile kosa lilofanya mtagawana. Ili atubu mtafanyaje? Kwani wakati amemwambia hivi, Adamu alisemaje? Adamu, unajua Mungu angemuuliza kwa upole, Adamu, sijakuona, niko huku, nini? Niko uchi. Labda ulipitiwa ukara yale matunda. Usirudie. Adamu asingekuwa na shida. Alipomuuliza umekula wewe? Alipomwambia umekula wewe, hebu shuka hapo chini. Adamu akamgawia Mungu makosa. Akasema usinishautie, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami. Yani uliyenipa. Elewa, pigia hapo mstari, uliyenipa awe pamoja nami. Ndiye amefanyaje? Aliyenipa hayo matunda ya huo ni kara. Sasa hapa makosa ni ya nani? Pastor, hapa makosa ni ya nani? Lakini ugomvi wa Adamu na Mungu umetoka wapi? Kushautia. Wakagawana makosa.